Me introducing mtoto wa Mwai Trege.
Zamani nilizani jina la kawaida tu, Mito ya Baraka, kumbe ni jina la ufunuo, Mito ya Baraka.
Twende mwana wane.
Zamani nilizani ni mawazo ya mchungaji Mwakiborwa, kumbe ni jina la ufunuo, Mito ya Baraka.
Ulikosea. Twende.
Nilipofika ndipo nikaelewa maana ya mito ya baraka. Maisha yangu yalipoanza badilika, nilielewa mito ya baraka.
Safi.
Watu wanainuliwa, mito ya baraka.
Mito ya baraka.
Waimbaji tumeombewa hapo, mito ya baraka.
Mito ya baraka.
Masanja anapatikana hapo, mito ya baraka.
Mimi huyo. Mito ya baraka.
Waambieni na wengine waje, mito ya baraka.
Waje. Mito ya baraka.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. How excellent is your name, oh Lord. How excellent is your name, oh Lord. How excellent is your name. How excellent is your name. How excellent is your name, oh Lord. How excellent is your name. How excellent is your name. How excellent is your name. Kama unaweza kusimama, unaweza kusimama tukamwabudu. How excellent is your name. How excellent is your name, oh Lord. How excellent is your name. How excellent is your name, oh Lord. Oh, how excellent is your name. How excellent is your name. How excellent is your name. Oh, is your name, is your name, is your name. How excellent is your name. Oh Lord. Inua mikono yako mbele ya Bwana. How wonderful is your name, oh Lord. Hallelujah. How wonderful is your name, oh Lord. How wonderful is your name. Is your name. Oh, wonderful is your name. Inua mikono yako juu kabisa, mwambie Bwana. Mwambie Bwana wewe ni wa ajabu. Hallelujah. Oh, how wonderful is your name. Is your name. How wonderful is your name. How wonderful is your name. Oh Lord. Paza sauti yako sasa, mwambie ni wa ajabu. Jina lako ni ajabu, Bwana. Jina lako ni ajabu, Bwana. Sauti yako mwambie, haleluya. Oh, jina lako ni ajabu. Oh, jina lako ni ajabu. Hey, jina lako ni ajabu, Bwana. Jina lako Baba, jina lako ni ajabu. Jina lako ni la ajabu, Bwana. Baba, hakika jina lako ni la ajabu. Tuko hapa kwa ajili ya neema yako. It's all by your grace. It's all by your grace. Ni kwa sababu ya neema yako, kwa sababu ya jina lako. Tumekusanyika mchana huu kwa maana kuna kitu unaenda kufanya katikati yetu. Kwa maana hatutabaki wa kawaida tena, lakini kuna kitu unaenda kufanya cha tofauti katika maisha yetu, nasi tuko tayari kupokea kutoka kwako. Ninamweka bishop na mabishop na uongozi wa kanisa na kila mmoja ambaye amehudhuria ibada hii, ya kwamba Roho Mtakatifu ukatuhudumie. You minister unto us. Take us to another dimension. Tuchukue katika upeo mwingine. Take us to another dimension. Tusitoke vile tumeingia Bwana, bali jambo jipya liumbike ndani yetu siku ya leo. Jambo jipya lizaliwe ndani yetu siku ya leo. Na wiki hii Magonjwa, namna ambavyo tunapata magonjwa kwa sababu hatujui namna ya kula, hatujui namna ya kunywa. Kesho nita demonstrate, utaona hapa nikidemonstrate. Mtu ameenda amechukua kitimoto anakula mafuta yale, alafu anachukua maji, anachukua soda, anasema niwekee na ice ndani, anakunywa. Ndani ya tumbo vinavyotengenezwa, you will see tomorrow, utaona kesho, you will see it. Unatoka kwenye mlango huu leo, achana kabisa na vitu vya baridi, agana navyo kuanzia leo. You are buying sicknesses, unanunua magonjwa. Tumekosa elimu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuseme tu tuna Roho Mtakatifu, tuwe na elimu na huu mwili. Bwana Yesu sana. Na nikaanza kusoma, nikashangaa kabisa, nikashangaa. Leo tuna makolesterol, leo tuna cancers, leo tuna magonjwa mengi sana, na wanaugua watu wananena kwa lugha. Ni wakati wa kutoka kuwa watu wa kawaida, tuwe watu wengine kwa ajili ya Bwana. Tusikae tunauguza magonjwa ya kutengeneza. Ni wakati wa kutengeneza fedha, kujenga ufalme kwa pesa yetu na kujiendeleza kwa ajili ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tusome kitabu cha Matendo sura ya 3 kuanzia mstari wa kwanza. Let us read the scripture. Kuna kitu kinatokea hapa baada ya dakika chache. Inua mkono wako nielewe. Kuna kitu kinaenda kutokea baada ya dakika chache zijazo. Tuna tatizo la communication skills. Nitakufundisha wiki hii. Nani mfanya biashara? Nani mfanya biashara? Nitakufundisha, nitakupa vigezo. Tunasema you sell with your voice. Wiki hii nitakufundisha unauzaje kwa sauti yako. Tutakuzungumzia mambo ya communication skills kwenye business, mambo ya customer care. Kuna maneno 100 customer huwa haambiwi. Ukimwambia maneno hayo customer unampoteza. Ukipoteza customer mmoja unapoteza customer 10. Ukiwini customer mmoja unaleta customer 10 ndani ya business. We will teach you. Tutakufundisha communication skills, presentation skills. Lakini baada ya pale tutaomba. Tutaomba mpaka kieleweke. Manyumbani kwetu tuna wadada wa kazi. Shetani aligundua kitu kimoja, ya kwamba hasikie dada wa kazi sio wabaya hawa wadada, ni wazuri tu. Shetani aligundua, amepiga hesabu, akajua huyu ndo anafua nguo za baba nyumbani, anafua nguo za watoto, anafua nguo za mama. Huyu dada ndiye anahudumia, anapika chakula, kwa hiyo ameshikilia nyumba. Utasikia vitu hujawahi kusikia leo. Ameshikilia nyumba. Kwa hiyo nikiingia kwake nimeshika nyumba. Tumekuwa kawaida sana, tunanena kwa lugha, tunaomba, watu tuko kawaida mno, na kuna vitu vinaendelea ndani ya manyumba yetu, ndani ya biashara zetu, na vitu vinaharibika bila kujua, kwa sababu tuko wa kawaida mno, tumezoelea sana. Tusome hilo andiko, utanielewa tu dakika chache. Tunaenda kuraise watu wa tofauti. Haleluya, haleluya. Kitabu cha Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume sura ya 3 kuanzia mstari wa kwanza. Nataka tukiwa tumesimama tusome wote. Sura ya 3 kuanzia mstari wa kwanza. Tuanze kusoma kwa pamoja. Basi Petro na Yohana walikuwa wakikwea pamoja kwenda hekaluni saa ya kusali saa 9. Mstari wa pili. Na mtu mmoja aliyekuwa kiwete, pigia mstari kiwete. Neno kiwete naliongelea sana kwenye mahubiri ya leo. Neno kiwete naliongelea sana na utanielewa nazungumza nini. Na mtu mmoja aliyekuwa kiwete kutoka tumboni mwa mama yake, toka tumboni mwa mama yake alichukuliwa na watu, tuendelee watu wa Mungu, ambaye walimweka kila siku katika mlango wa hekalu uitwao Mzuri, mlango uitwao Mzuri. Yawezekana uko hapa, Mito ya Baraka ni mahali pazuri, lakini kuna mtu kakaa hapo hapo na hajui kinachoendelea, kiwete. Wakati wengine wanampita wanaenda mbele, yeye ameendelea kukaa pale siku nyingi, akiendelea kujifariji na hali yake. Amekuwa wa kawaida sana. Wakati wengine wanatoka wanapita mbele, wanaendelea mbele. Aha. Sema pasa, unasema kitu.
Sema now pastor you are talking. Hata kama hujui Kiingereza yuko Roho Mtakatifu kitateleza. Sema you are talking now. Unaona umeweza. Haleluya. Twende. Mtu huyo akiwaona Petro na Yohana wakiingia hekaluni aliomba apewe sadaka. Na Petro akimkazia macho pamoja na Yohana akasema, tutazame sisi. Akawaangalia akitarajia kupata kitu kwao. Lakini Petro akasema, sasa hapa utapigia mstari. Mimi sina fedha wala dhahabu, lakini nilicho nacho ndicho nikupacho. Kwa jina la Bwana Yesu Kristo wa Nazareti, simama uende. Akamshika mkono wa kuume akamwinua mara moja, nyayo zake na vifundo vya miguu yake vikatiwa nguvu. Sasa nataka mstari wa 5. Akawaangalia akitarajia kupata kitu kwao. He expected to receive something. Ifanye hivi, something. Kitu, kakitu. Kitegemea kupata kakitu kutoka kwao. Bila kujua ya kwamba alitakiwa ainue kiwango chake cha imani, ainue kiwango chake cha matarajio ili apokee kitu kikubwa zaidi kuliko hicho ambacho amekaa miaka mingi akiendelea kupokea vikoini koini pale. Bwana Yesu asifiwe. Na kusi ukae katika jina la Bwana. Kaa katika jina la Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kabla sijahubiri, mwishoni nitakuelezea madhara kama kionjo tu. Nitakuelezea mambo 10. Wiki iliyopita nimekuwa nazungumza kwa habari ya sauti na nilizungumzia kitu kimoja tu, maji peke yake, na bado sijamaliza kuzungumzia maji. Na vitu 10 vya kuzungumzia nitazungumzia pia kwenye semina. Sijazungumzia pumzi, nilizungumzia maji peke yake. Sasa ukitoka leo nenda, friji haijatengenezwa ili tule barafu. Makampuni yametuharibu, na watu ambao wanapata heart attack, mashambulizi ya moyo, wengi madaktari wamegundua ni wanywaji wakubwa wa vitu vya baridi. Mishipa yako ya damu inapata mateso, usagaji wa chakula unapata shida kwa sababu ya vitu vya baridi. Kuanzia leo weka bye bye. Unasema kuna joto mtumishi, achana na hiyo. Kipi kizuri? Kama hutapata mateso leo, wakati wako wa uzee lazima itaonekana. Lazima. Pesa yako yote uliyokusanya na kusevu itakuuguza kitandani na diabetes, asthma, cholesterol, heart attack, zote ni kwa sababu ya vitu vya baridi. Yote. Kesho nitakuonyesha proof hapa. Tutafanya experiment hapa. Tutachukua mafuta kesho, tutakuja na barafu, tutachukua maji ya kawaida, maji ya moto na ile ukienda unasema nipatie Sprite alafu weka na ice ndani, na umetoka kula kitimoto hapo hapo. Sasa tuchukue hiyo mafuta ya oki, au mengine yanaitwa nini yale? Korie. Tuchukue kesho, tutakuja na korie. Alafu chukua glasi na ice, mwagia korie ndani. Alafu koroga kwa dakika 10, alafu angalia kinachotokea. Utakimbia, ndio vinajengeka tumboni kwako. Kwa ukiangusha tumbo kwa sababu ya mauchafu yamejaa ndani, na unafikiri na kitambi, na unafikiri uko salama, ni mauchafu yameganda na yanaziba mishipa ya damu, na yanapoziba mishipa ya damu moyo unashindwa kufanya kazi sawa sawa. Utasumbua askofu, niombee, nina pressure siku hizi, nina nini. Lakini wadada, mnatumia vipodozi ambavyo ukipaka eti jasho lisitoke. Acha mwili upumue, utoe jasho. Ndio maana unaota majipu. Sasa huku mwishoni wa somo langu leo nakupa kionjo, njoo usikie, njoo usikie. Na usiache mtu nyumbani wiki hii, usiache dada wa kazi. Kabla sijahubiri nisikilize. Mimi ni mtumishi, mke wangu akasema, baba, tunataka leo hatuna dada wa kazi atusaidie kazi. Wewe unakuwa kwenye huduma, watoto wanaenda shule, hatuna mtu wa kazi. Nina wasichana wawili, binti zangu wawili wanakwenda shule.
Hii imetokea miaka 5 iliyopita nyuma. Mke wangu kupitia watu wanaowafahamu wameokoka, tukapata dada wa kazi, akaja ndani. Alipokuja dada wa kazi, nazungumza kitu kinatokea kwangu na wengine niliowahudumia. Dada wa kazi akakaa, amefika Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi. Tuna tabia ya kwamba tunapofanya maombi, kwa sababu yuko nyumbani kwetu, dada wa kazi naye tunamshirikisha kwenye ibada ya maombi. Nyumbani hamuwashirikishi. Yes, anaendelea na kazi jikoni, yuko hapa, nyinyi mnafanya maombi, wewe baba na mama na watoto. Dada wa kazi hamshirikishi. Nimekwambia shetani ameshajua. Amejua. Sio wao wana matatizo. Kazi ya nyumbani ni kazi nzuri tu. Ulaya wanalipwa pesa nzuri tu. Ni kazi nzuri tu kazi ya nyumbani, house boy, house girl ni kazi nzuri tu. Lakini shetani alishajua hawa ndio wanashikilia nyumba. Hamwashirikishi maombi, hamji nao kanisani. Umekuja kanisani umemwacha nyumbani. Kuanzia kesho tunataka uje naye nyumba yote. Tunataka biashara yako kuwe na jambo lingine tofauti lifanyike. Kazi yako, nyumba yako, ndoa yako isiwe kawaida. Kuna kitu kipya lazima Mungu afanye. Bwana Yesu asifiwe sana. Dada wa kazi akaja Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa nikaenda kwenye huduma. Tuna mpango kwamba tumpeleke kanisani Jumapili. Na kwa sababu ametoka yeye anasoma, ametoka kwenye dini kubwa. Kwa sababu dini kubwa unaelewa? Kwa hiyo tukasema tuendelee pole pole, tunamshirikisha kwenye maombi na kila kitu, alafu tuendelee pole pole. Tunachukulia kawaida, ni kawaida. Baada ya kula tukafanya maombi na yeye tulimshirikisha, tukaomba pale, lakini hatukumwambia, hatukumuongoza sala ya toba. Baada ya maombi pamoja tukasema okay, Jumapili tutamshughulikia. Mwache azoee, tusimshtue sana, azoee hapa nyumbani. Kawaida kawaida. Ijumaa nikarudi nyumbani. Baada ya chakula nikasema, nikamwambia mke wangu ikifika saa 6 nitaanza maombi. Wakiwa wameenda kulala, imefika saa 4, nasikia watoto wangu chumbani wanakohoa sana, si kawaida. Wanakohoa, wanakohoa. Nikasema kuna nini kimeendelea? Niko sitting room. Mama amelala, watoto wamelala. Sasa msichana wa kazi analala kitanda chake, alafu binti zangu nao wana kitanda chao, chumba kimoja. Wamekohoa sana. Nikasema hii sio kawaida hii. Nikaamka nikaanza kufanya maombi. Nimefanya maombi, nimefanya maombi. Baadaye nikachukua chupa ya maji nikaiombea, nikaanza kunyunyiza kila mahali. Chumba chao ndio sikuingia. Natembea nikafanya maombi mpaka saa 8 usiku. Naingia chumba cha kwetu, nakwenda sitting room, jikoni, bafuni, kila mahali nikaomba. Baada ya maombi saa 8 nikaenda zangu kulala. Watoto wakatulia, wakaacha kukohoa. Jumamosi nikaenda kwenye huduma. Fika kwenye huduma, mke wangu akanipigia simu akasema, baba nakuomba rudi nyumbani haraka sana. Nikasema kuna nini? Nimetoka asubuhi, kama kuna emergency ungeniambia. Akasema rudi haraka sana. Nikasema hebu niambie tatizo nini? Anasema msichana wa kazi haongei. Haongei, amekamatwa na pepo, amefanyaje? Anasema yuko kitandani ni saa 4 sasa. Namwambia mbona hutaki kuamka kufanya kazi? Hujaosha vyombo, hujasafisha nyumba. Ananitazama tu. Kila anachomuuliza ananitazama tu. Sasa wewe unafikiri ni normal, ni kitu cha kawaida hiki? Please rudi nyumbani. Nikimuuliza hujambo ananitazama. Mbona ufanye kazi? Ananitazama. Kakaa tu kitandani. Tafadhali rudi nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kuzungumza ukawaida. Basi nikasema tafadhali niambie. Hebu basi siwezi kuja kwa sababu nahudumia watu. Hebu ongea naye. Msikilize shida ni nini. Anasema akajitahidi kuzungumza naye, akajibu swali jibu moja, akasema siwezi kuamka hapa kwa sababu baba aliomba jana usiku. Akanipigia, anasema kwa sababu wewe uliomba. Nikasema hebu muulize vizuri, kwa sababu kuomba kwangu na yeye kulala kitandani na ajibu maswali kunahusiana nini? Bwana Yesu asifiwe.